Impact of under declaration of imports on income tax, madhara ya kufanya under invoicing, madhara ya kupunguza thamani ya mzigo wako unapoenda kudeclare pale bandarini. Company X ambayo inaagiza mizigo China na inauza Tanzania, alideclare value milioni 20, assessed value ikawa 47 kama ambavyo tumeona kwenye ile jedwali. Mauzo milioni 57 exclusive of VAT. Actual cost ni milioni, yani pesa halisi aliyoilipia sasa huu mzigo. Kwenye invoice amesema milioni 20 kwa sababu imetengenezwa. Actual cost ambayo ameilipia, hii inazungumzwa kwa wafanyabiashara ambao tunafanya nao kazi. Actual cost ni milioni 39 ambayo was verified through bank. Total operating expenses, gharama za huyu mfanyabiashara alipoingiza huu mzigo hapa nchini na kuuza na nini, zilikuwa zinafika milioni ngapi? Milioni 10. Kwenye hii scenario, let's assume huu mzigo wote uliuzwa na hakukuwa na mzigo wowote kabla hajanunua huu mzigo, kabla hajaagiza huu mzigo kutoka nje. Scenario ya kwanza ambayo ndio inakuwa applicable kwenye preparation of financial statement or audited accounts, kwenye uandaji wa vitabu, wahasibu wanapoandaa vitabu, mkumbuke tunatoka kwenye scenario ile kwamba huyu mtu anafanya under invoicing, haweki thamani halisi ya ule mzigo, hadeclare sahihi. Kwa hiyo kupata gross profit, gross profit manake ni faida ambayo kabla tujatoa gharama za uendeshaji. Tutachukua, tulisema pale nyuma kwamba mauzo yetu ni milioni 51. Mauzo tunayotumia kwenye kuandaa vitabu au audited accounts yanakuwa exclusive of VAT ni milioni ngapi? 51. Ndo haya hapa. Declared value ni milioni 20. Sawa? Yaani thamani ambayo mimi nitakayoitumia kama manunuzi yako halisi. Wewe umelipa milioni 39 ila umesema milioni ngapi? 20. Sheria ya kihasibu hapa sasa tunarudi kwenye uhasibu, sio kodi tena. Yaani unajua kodi na uhasibu ni vitu ambavyo mtu wa kodi anafuata sheria zote za uhasibu, halafu anaweka exception. Kwa hiyo kwenye hichi kipengele sasa inatutaka kwamba tutumie invoice. Invoice yako wewe ndio hii hapa ina milioni 20. Sawa? Kwa hiyo kama mauzo ni milioni 51, nitachukua milioni 51, nitatoa milioni 20, nitapata gross profit milioni ngapi? 30. Haya. Kodi inachajiwa kwenye profit, kodi ya mapato tunachaji kwenye faida. Sawa? Tunachaji kwenye faida. Kwa hiyo net profit nilisema pale gharama za huyu mtu kwenye hili container tu aliloingiza, let's assume ni 20 feet, ni milioni 10. Kwa hiyo ili nipate net profit, ili nipate faida, nitachukua gross profit, yani ile faida kabla sijatoa gharama za uendeshaji, nitatoa gharama zake za uendeshaji ambazo ni milioni 10. Atabakiwa na milioni ngapi? 20. Kwa okay, kumbe hii ndo faida sasa. Kwa hiyo kodi ni 30% ya milioni ngapi? 20. Milioni ngapi? 6. Sawa? Hiyo scenario 1. Scenario 2, actual cost, yani uhalisia sasa wa mambo. Huu unaojua wewe chumbani kwako. Sawa? Sasa uhalisia ni kwamba gross profit ni milioni 51, toa milioni ngapi? 39. Yaani ile pesa halisi ulionunulia ule mzigo. Net profit ni milioni 12, yani hii hapa tunatoa operating expenses zenyewe hazibadiliki, ziko vile vile, gharama zako za uendeshaji hazijabadilika chochote. Milioni 1,900,000. Kodi ambayo ungelipa kama unge declare hii hapa kwamba ni sahihi, ilibidi iwe 598,570 ngapi? 75. Kwa hiyo implication, excess of corporate tax due to under declaration was 6 million minus 598, ambayo unapata ni milioni 5,464,513.
Ninachokizungumza hapa sio kitu cha hewani, ni kitu ambacho wengi wenu mnakifanya, especially wale tunaoagiza mizigo. Kwa hiyo leo najaribu tu kuwaonyesha effect ambayo hamuionagi nyie. Hiyo hesabu hata akija malaika tengeneza, akija kukuaudit, sawa, lazima atapata changamoto. Ili imagine hili ni container hili, makontena 10 tofauti kati ya ile thamani unayoisema ni halisi na kwa ngapi, ni kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa scenario hii, hapa utajikuta unalipa kodi kubwa kwa kufanya nini? Kwa kudanganya, kusema we mzigo una thamani milioni 39. Alafu wengine wanashindwa kuelewa. Wewe uliingiza container la milioni 20, 20 feet, alilipia kodi iliyotoka ilikuwa jumla milioni 47. Hakijapita kipindi kirefu sana, dola haijacheza sana, 20 feet ile ile, vitu ni vile vile, bado hataki kusogea karibu na ukweli, bado anasema mimi bwana thamani yangu ni milioni 20, yaani bado anacheza kule kule mbali. Kwa hiyo unajikuta at the end of the day atakayeumia ni wewe mwenyewe, kwa sababu mhasibu atakapokuja kuchukua anachukua invoice hii hii, hata iona hii mpaka ukija kukaguliwa sasa na TRA, kama kitu kinawafavor wanakiacha, wala hawasumbuki nacho. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kufanya under invoicing unajikuta unalipa amount kubwa kuliko ambayo ungelipa.